Masanja Television, we do gospel.
Yes, niite Mr. Dodosa ndani ya Dodosa Time. Masaa yako machache tu kutumia bando lako kiwalali kupata zile stories za gospel zinazotrend kwenye mitandao, na leo upo na mimi Evans Job, Evans Kazi, unaweza kaniita hivyo. Sasa story namba moja ni kutokea nchini Marekani. Unajua zilivuma skendo nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kumhusisha mkali ambaye anaishika hip hop huko nchini Marekani. So mwingine ni Kanye West. Tunapomzungumzia tunataja ni mmoja kati ya rapa ambaye hivi sasa ameingia kwenye list ya marapa ambao wanaingiza kiasi kirefu sana cha pesa pale tu wanapoalikwa kwenye show. Nikwambie ameshika namba moja katika listi hiyo ya marapa wengi sana ambao wameingia katika michuano ama wameingia katika rekodi ya kulipwa kiasi kirefu sana pale tu wanapoalikwa kwenye show ama pale tu unapomwalika kwenye show. Ipo hivyo. Anaingiza dola milioni 150. Unaweza ukaiconvert Tanzania ukaona ni pesa gani ambayo jamaa anaingiza tu pale anapokuja kwenye show yako. Unaweza kumwalika Tanzania, mimi na wewe hatufahamu. Sasa skendo nyingi zilivuma kwenye mitandao ya kijamii kumhusisha Kanye West kuhusiana na yeye kufanya kolabo na moja kati ya kwaya, na zilivuma skendo nini kwamba ameamua kuokoka ama tu ni nyimbo ameshirikiana au ni inspiration song na vitu kama hivyo, tukawa tufahamu. Lakini nikufahamishe leo ndani ya Dodosa Time tumedodosa na kujua ni kwamba rapa Kanye West ameamua rasmi kubadilisha mfumo wake wa maisha, yani kuacha kutegemea nguvu nyingine na mambo mengine na kuja moja kwa moja kwa Mungu. Yani rapa huyo ameamua rasmi kuokoka, yani amekuwa ni mtoto wa Mungu, anasema born again, ame born again na kuamua kuokoka rasmi. Sasa sio kuokoka tu, kikubwa ambacho rapa huyo amepiga hatua katika safari yake ya kuanza wokovu, ameamua rasmi kuwa mchungaji na kuwa kiongozi wa ibada kubwa ambazo zinaendelea katika kanisa lake huko nchini Marekani, na amefanikiwa kukusanya watu wengi sana katika kila ibada ambayo anakuwa akiongoza. Hatuishii hapo, rapa huyo tarehe 27 Septemba, yani nazungumzia siku hizi za nyuma mbili zilizopita, alifanya kitu kimoja kikubwa sana cha ajabu na kilishangaza ulimwengu. Aliamua kuachia albamu yake ambayo alikuwa akiipa promo kila siku kwenye Instagram page yake na mitandao mingine ya kijamii ya Jesus is King, na watu wengi walifikiri kwamba ni masiara hivi ama ni jambo fulani la kiki na kutafuta attention. Nikwambie wenzetu watafutia attention wanafanya. Sasa yeye ameamua kufanya kweli na amekuja na albamu yake ambayo inaitwa nenda kwa jina la Jesus is King, na sasa hivi ninavyoongea na wewe ipo tayari mtaani. Ameizindua rasmi na ameiachia rasmi, unaweza kuipata kwenye platform mbalimbali. Rapa huyo Kanye West ni kweli ameamua kuingia rasmi kwenye mfumo wa maisha ya kimungu, na wote tumeamini hivyo. Tumeona bio ya mke wake Kim Kardashian kwenye mtandao wa Twitter, ameamua kuibadilisha, ameweka maneno ya kimungu pale juu, na imeonyesha ni kiasi gani wawili hao wameamua kumtumikia Mungu rasmi na kuweka maisha yao kwa Mungu na kuweka maisha yao ya vipaji vyao na nini kutumika rasmi kanisani. Sawa, hizo ndo story ambazo nilikuwa nataka nikufahamishe leo kutokea kwake rapa huyo, lakini nikwambie tu watu wengi maarufu wamesupport na kuunga mkono harakati hizo ama juhudi hizo ama mafanikio hayo ya rapa huyo baada tu ya kuingia katika mfumo mzima wa kimungu, yani kuokoka. Na moja kati ya mwimbaji maarufu kutokea nchini Marekani akifahamika kama Kirk Franklin amevunja rekodi nyingi. Moja ya rekodi ambayo alivunja kukaa ndani ya chati ya Billboard ya gospel kwa miezi mingi zaidi, na yeye ni moja kati ya mtu ambaye alisupport kuingia kwake rapa huyo Kanye West kwenye ulimwengu wa injili huko nchini Marekani. Sawa.
Masanja Television, we do gospel.